Run. Chagua namba. Mimi hapa siandiki namba mpya, chagua namba. Nitamwambia namba ya 4 naitaka. Utakuta automatically kafungua nini? WhatsApp, kwa sababu tushampa ruhusa. Njoo leo tutengeneze full app, ni application kamili ambayo itakuwa na uwezo wa kutuma ujumbe WhatsApp kwa namba ambayo hukuisave, lakini pia itakuwa na uwezo wa kusave contact ambazo unazo, ambazo unataka kuwasiliana nazo, na kurahisisha jinsi ya kuwasiliana na watu ambao umewasave. Ni somo lile la Python ambalo tulilisoma la kutengeneza mfumo wa WhatsApp, ila kule ilikuwa naandika namba moja. Sasa hapa leo nataka tuongeze mpaka jinsi ya kuisave data, kwa sababu C kama tulivyosema, C tuko mbali, watu wa C wako advanced, kwa masomo yakija na kuja full, tofauti na Python ndio kwanza watu wapo wanachechemea. Twende hapa, tutatumia tutatakiwa tutengeneze variable kama tulivyofanya katika somo lile. Tunatakiwa kwanza tutengeneze variable ya nchi, lakini pia kila nchi tuiwekee kodi na kama hivyo. Hata mimi niandike variable, nitatumia dimension array, nitaandika char, itakuwa ni nchi. Nahitaji nchi ngapi? Mimi nitaweka hapa 10, wewe mwenyewe utaweka unazozitaka. Kila nchi jina lake litakuwa mwisho herufi 15. Kisha nitaandika nchi ninazozihitaji. Kuna Tanzania. Mimi nimeandika nchi hizi hapa: Tanzania, Kenya, Burundi na Misri. Njoo tuandike baada ya nchi tuweke kodi, kodi za nchi. Hii nitaita key. Nimeandika kodi za nchi. Burundi nadhani ni 57, acha tuhakiki. Yeah. Kwa nimeandika hapa, nimeweka key. Kwa hapa itakuwa hivi. Hii ni index 0, kodi yake hapa, index 1 kodi yake hapa, index 2 kodi yake hapa, na index 3 kodi yake hapa. Upo? Hapa nina maneno na nchi 4. Utaweka unazotaka, maana madamu si hapa tuna 4, hakuna haja kuweka nyingi. Kwa mimi nimeweka hapa 5, nina nchi 5 zimenitosha. Of course hii ni application full, kwa maana yake natakiwa hizi nchi zijae zifike kote huko, yani ziwe nchi zote. Hapa natakiwa uorodheshe nchi zote duniani kwa mujibu wa huyo mteja wako atazungumza na nani. Wewe huwezi kujua, singine anaweza akazungumza na wa Indonesia, wa Malaysia, nchi yote, kwa maana yake nchi zote duniani. Kwa weka orodhesha nchi zote. Huko mbele tutasoma namna gani tunaweza kupata hizi data kwenye internet tutakapofikia kuunganisha programu yetu na API au na mitandao mingine ya nje. Tutakuja tuone somo hilo. Okay. Kwa hapa nitaandika, nimeandika hizi nchi hizi hapa na kodi zake ni hizi hapa. Kodi nyingi mwisho ni 3, hamna taja kufika 5. Weka 3 imetosha kwa sababu hapa kuna 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Okay, hizi ni nini? Hii itakuwa ni dictionary ambayo inafanya kazi ya kupitia namba ambayo user amechagua kuitumia ujumbe WhatsApp ili program iweke kodi kwa mujibu wa hiyo namba na ifungue WhatsApp automatically. Upo eh? Hii sasa hivi tumeiweka tu, tuiache kama ipo. Njoo sasa hivi tutengeneze nini? Njoo sasa hivi tumwekee option user ya kuingiza data kwenye file. Tunataka hii program iwe na uwezo wa kuingiza data kwenye file. Acha kwanza tutengeneze nini zile tunaita variable ambazo tutazitumia. Tuna variable inaitwa, tutaweka variable ya kwanza char, itakuwa ni char pointer kawaida. Hapa sisi tutatumia tekniki gani? Kuna tekniki mwishoni tulifundisha wakati tunafundisha database, lile somo la database la C. Alafu kuna maelezo muhimu. Kuna mtu akisoma database ni kitu kiko online, basi ukimwambia database ni daftari, mishipa ya shingo itamtoka. Take care, hiyo sio elimu, wenzako anakuficha elimu. Database ni sehemu yote ambayo mtu kasave data zake. Neno base maana yake ni kambi. Kwa database ni kambi ya data, kambi ya maelezo au information ambayo umezisave. Kwa hiyo inawezekana ikawa daftari, inawezekana ikawa kompyuta, inawezekana ikawa vitu mbalimbali. Sisi tunaita tanzu data. Kwa hiyo tanzu data inawezekana ikawa laptop, chochote kile. Kwa hiyo sio lazima uwe online, sio lazima database iwe online ili tuseme hii ni database. No, no, no. Okay, tunaendelea. Kwa hiyo mfumo ambao sisi tutatumia hapa ni hapa. Itakuwa hatutaki kufungua hapa, hatuweki array hapa, hatutaki kuweka list au array. Tunataka tuweke variable ya kawaida, data zisiseviwe kwenye program.
Data program itumike kusoma tu zile data, lakini data zote ziseviwe kwenye database yetu nje, kwenye faili nje. Tutaita CSV, data ziseviwe kule. Kwa nini? Kwa sababu tukisema zote ziingizwe ndani, kama user kaandika labda wateja wake wako milioni 1, program itakuwa mzito kwa sababu atajaza midata ya watu milioni 1 ndani, nyingi sana, ukijumlisha na hizi nchi nyingi sana. Of course kwa character sio herufi nyingi, hutochukua KB nyingi, ni sasa si MB 1 MB 3. Lakini pia kwa program hatutaki iwe mzito wakati ina load. Kwa sababu nataka tu program itakuwa ina load mafaili yakiwa nje, huku atayaload yale ambayo tu yanahitajika. Njoo tuone, tutaona. Kwa hapa mimi nitaandika char nini? Nitaandika hapa kwa mfano jina ambalo analikusudia user. Nitaweka char nyingine, jina ambalo analikusudia user ndo nini? Huyu si ana save hapa. Sasa hivi tuna save, tunaweka mfumo wa kusave data. Yaani una namba umeipata unataka kuisave ili baadaye uzungumze nayo. Kwa ndo tunaweka hapo. Kwa hapa ya mwanzo ni jina la huyo mtu, ya pili itakuwa nini? Itakuwa namba yake ya simu, na ya mwisho itakuwa ni nchi husika, nchi. Hapa nchi itaitwa, tuite taifa. Taifa, nchi. Upo eh? Kwa maana yake atasave jina na namba. Muhimu hapa ni jina na namba, ila tutahitaji nchi ili tuje tuilinganishe na hii tupate kodi. Mpaka hapo somo jepesi, tumeandika tu, tumefungua variable mbalimbali. Okay. Njoo sasa tuanze kwenye somo. Tunataka tufanye nini? Tengeneze mfumo wa kuandika hizi data. Mimi nitamwambia while, maana yake hapa tutatengeneza loop. Tutamwambia while nini? Tutamwambia kwa mfano while x sawa sawa 0. Kazi ianze. Hii ni loop. Hapa nitamwambia int x, nitafungua variable ya x sawa sawa 0. Kwa madamu hii x ni 0, loop itaanza. Loop ikianza itakuwa inahusu nini? Tuchukue data tuingize humu ndani. Nitamwambia printf nini? Andika jina. Andika jina imetosha. Semicolon usisahau. Kisha hapa tutatumia get s, hii ni get s ya kawaida. Nitamwambia jina. Nitamwambia jina. Angalia hapa ni vizuri kama utatumia character ya kawaida, array ya kawaida. Acha tutoe hizi, zitatusumbua. Mimi nitamwambia aniwekee, kwa sababu hii uliweka wewe hii ni char pointer, atakiwa utumie strcpy kuhamisha data humu, kitu ambacho kodi zitakuwa kubwa kwa watu ambao ni bado au wameacha kufanya mazoezi ya kodi. Sasa hapa tutatumia array ya kawaida, mwambie kila jina hapa, kila moja itachukua herufi 15, imetosha. Hii hahitaji nani, hii haina mlolongo wote kwenye kuingiza data ndani yake, tofauti na hii array point. Kwa hiyo itaitoa taki, tumebadilisha tumeweka array za kawaida. Kwa hapa nimwambia andika jina, kwa get s atatuma data kwenye nini, jina litaingizwa hapa. Cha pili nini? Nitamwambia kama user ataandika kitu kadhaa, kwa hapa nitamwambia n kukata, n kukata, nimwambia bonyeza n kukata program, semicolon. Hapa nitamwambia hivi, kama mtu ataandika n program ikate, kwa nitamwambia if strcmp nini jina sawa sawa n, nini cha kufanyika? Break, loop ikate. Upo eh? Kinyume na hivyo aendelee na code. Code gani ataendelea nayo? Njoo hapa tuandike. Kinyume na hivyo mwambie aendelee na code. Hapa tunamwambia kinyume na hivyo endelee na code. Ndio nini maana yake hapa? Ataingiza data, ataingiza namba. Namba. Kilichobaki nini? Kilichobaki sasa hivi ni nchi. Kisha mwisho nchi. Kwa hapa itakuwa andika hii ni namba na hii itakuwa nchi. Kwa hiyo itaenda kwenye taifa. Kwa hapa ataandika namba, ataingiza ndani, kisha atakuja ataandika taifa, ataingiza ndani. Data zote zitakuwa ziko wapi? Ziko hapa. Huyu ataandika data nyingi, kwa maana yake atakuwa na overwrite. Kwa hiyo kwa ajili hiyo tutafanya hivi. Kila anachokiandika akiingize kwenye file. Kwa hapa nitafungua file. Tumesema kucheza na mafaili kwenye C utaandika neno file. Hii ndio kodi ya kuweza kucheza na file. Unataka kufungua sijui kucheza na Microsoft Word, kucheza sijui na Excel, kuandika ndani yake utatumia, utaanza kuandika hivyo. Kwa file mimi nitaandika kwa jina la data sawa sawa nini? Hata tuifunge. Tuambia data sawa sawa f open, f open iko vipi? Kwanza jina husika nitamwambia nk contact kwa mfano .csv. Tutafungua faili inaitwa CSV ambayo ni faili ambalo ndani yake data zinaandikwa zikiwa zimetenganishwa kwa koma. Tunataka tufanye nini? Tuandike R hapa, tunataka tuandike, ila tutafanya append kwa sababu user anaweza kaandika data leo kesho akaongezea. Kwa tumwambia append, yani maana yake iwe inaendelea. Kwa nk contact ndo faili yetu ambayo itafunguliwa. Kisha tutamwambia data sasa zitaandikwa wapi? Data zitaingizwa hapa. Mwambie f open, f print f, f print f nini? Hii data hii ndani ya data ingiza nini? Tunataka ingize kwanza nini? Jina, weka koma, pili aingize namba, na mwisho aingize nchi ya hiyo namba. Upo nchi. Katika uingizaji data tutaanza na jina kama kawaida. Kwa hapa itakuwa jina vizuri, kisha ije nchi ambayo ni taifa, taifa, kisha mwisho ije namba. Kwa hapa mwisho itakuwa namba ya simu. Tumemaliza. Atatuingizia data hizi ambazo zinaandikwa hapa, atakuwa anaziingiza hapa. Upo eh? Akimaliza kufanya kazi hii akatoka nje, user mwambie f close, f close maana yake funga, f close hii data ili sije kuleta matatizo kwenye RAM. Okay. Nimemaliza. Hapa sasa hivi tukiwasha hii program itakuwa na uwezo wa kuongeza data na kufungua faili na data. Njoo tuende hatua moja moja. Tuiwashe program, run. Anasema andika jina, kukata utabonyeza N. Taandika NK, andika namba ni 01088 kwa mfano. Andika nchi, nchi mimi hapa niko Misri. Andika jina, taandika labda TZ, namba 07 10 10 077 hiyo. Nchi hii ni Tanzania. Lazima uandike nchi kama kule ilivyo Tanzania. Andika, tumemwambia tukibonyeza N program ikate, loop imekata. Njoo tuangalie kwenye folder, je, katufungulia faili ambayo itakuwa na hizi data ambazo tumeziingiza. Hii program ipo kwenye document C C, yep, NK contact. Ibonyeza utakuta katuwekea hapa NK Misri na namba za simu hizi hapa. Upo eh? Staili alivyoandika maana yake hapa data itakuwa tabu kuzifika. Nitakuwa tumwambie atupigie enter kila anapoandika. Kwa hapa mwisho hapa mwambie backslash n. Kwa zile data atakuwa anaziwekea enter. Hii sasa hivi hata tuifute hii. Mimi nitaifuta ili uelewe. Nimeifuta. Zinatakiwa data zishuke chini ili kwa mpangilio, yani kila mtu anajitegemea. Kwa hapa nitaandika tena. Andika NK 01055, hii ni Misri. Kisha jina TZ kwa mfano TZS, namba 0778895 sijui nini. Nchi hii ni Tanzania. Namba tumwambia N, utakuta kakata, na tukienda kwenye faili huku utakuta kaandika kwa mpangilio gani, kashuka chini. Tunataka hivi hivi vizuri. Hivi itakuwa ni vizuri kuzifuatilia hizi data hizi. Kwa sasa hivi tumesave. Inasaidia nini? Maana yake sasa hivi nikiwasha sio lazima mimi niandike data, naweza nikamwambia no, nikazikuta data ambazo mimi nimefanyaje, nimezisave. Ila kwa sasa hivi hapa hatujaweka kodi. Ila kwa sasa hivi hapa huwezi kuziona kwa sababu hatujaweka kodi ya nini, ya kuzisoma. Njoo sasa hivi tuzisome. Okay, kama mtu atabonyeza no, maana yake itakuja hapa. Okay, njoo sasa tuzisome hizi program. Nataka ikija hapa tusome zile data za kule. Nitamwambia data sawa sawa f open vile vile. Ila sasa hivi itakuwa nini? Hii ni NK, ilikuwa inaitwa NK contact.csv. Sasa hivi tutafanya read, tutasoma zile data, nataka tuzione. Okay. Tunataka isome kwa mujibu wa loop data zote ambazo ziko mle ndani. Kwa nitamwambia while, ili kuweka loop katika usomaji utaandika while, kisha utaandika f scan f nini. Kitu cha mwanzo ni faili lako inaitwaje, data. Kitu cha pili formatting, maana yake utaandika nini cha kuwekwa. Sasa hapa tunataka atuwekee jina, achukue mwisho kwenye koma. Ndio nini? Yaani hapa umeona hapa. Humu ndani ya ile faili kuna koma. Ndani ya ile faili kuna koma. Tunataka aende aje hapa, akifika hapa achukue hii aingize kwenye variable.
Kisha aje hii aichukue mwisho kwenye koma aingize kwenye variable, kisha aje hii mpaka mwisho. Upo eh? Hii space hapa imezidi, haina faida, ila sio tatizo, ni mpangilio wa sisi waandishi wa kibinadamu, una uwezo wa kuiondosha, lakini haitodhuru kitu. Hii haitodhuru kwa sababu sisi hatuto search neno humu. Tungelikuwa tuna search neno ilibidi space zote tuzitoe hizi. Kama uta search neno hakikisha hizi space unazitoa, kwa sababu hizi space zitatuliwa, kwa sababu hizi space zitachukuliwa. Kwa ukiandika Misri yeye ata save huku nyuma kuna space afu ndo Misri. Wakati wewe umeandika Misri peke yake atakwambia hilo jina sijaliona. Upo? Kwa hiyo spaces hapo unaweza kuziondosha. Ila kwa sisi hatutatumia hivyo kwa sababu sisi tutafanyaje? Tutatumia mfumo wa kuweka namba huku nyuma. 1 2 3 use. Kwa user atachagua jina tu, ataandika namba ya menu, wala hatuandika jina la huyu mtu wala kitu chochote katika hivi. Bali tu vitawekwa kwa ajili ya kuvisoma, yeye avisome. Yaani hawaone tu watu wake. Kwa hapa tumemaliza, nitachukua sasa kumwambia achukue mpaka koma, utaambia utaweka alama hiyo, kisha hiyo, kisha utaambia hiyo, maana yake ina maana ya isipokuwa, kisha utaweka hiyo hiyo pass nini. Okay, nitakuja hapa nitaambia tena anichukulie baada hapo nini, baada hapo anichukulie tena kinachofuata pale ilikuwa ni nchi, pia na yenyewe achukue mpaka koma, asiache kitu. Alafu mwisho achukue hii ya mwisho kabisa ambayo ni namba ya simu. Upo eh? Okay, tuende kwenye formatting. Formatting yake ikoje? Hapa tutaanza na tunahitaji hii ni ya mwanzo ni jina, kwa hapa itaingia kwenye eneo la jina, jina, kodi itaenda kwenye jina, na ya pili itaenda kwenye, tuingize kwenye taifa, na ya tatu itaenda kwenye namba. Najua mtu mwingine anataka kuniambia sasa hiyo taifa mbona tushaitumia? Tumeitumia kwa sababu si hapa tutaki to save data. Kwa hiyo data zote humu zote zimeshaondoka. Kwa tutatumia hizi hizi kuingizia kuziload zile data. So, kwa sababu tunataka tu zisome zile data. Alafu baadaye tutakuja tuzifike kwa njia, tutafanya trick ya kuzifika zile data pamoja kuwa zitakuwa zikuseviwa kwenye program. Tutakuja kuona mwisho. Naambia kama itakuwa is not EOF. EOF ndo nini? EOF ni kodi ambayo inaongelea, tumesema mwisho wa file. Yaani sinafanya loop, inaenda inasoma mstari wa kwanza, itashuka chini mstari wa pili. Kwa hiyo ikifika mwisho wa mstari, ikifika mwisho kabisa wa mistari yote iliyoandikwa ndani ya file, itatuma kodi ya EOF. Okay. Kwa madamu haijatuma kodi hiyo, file iendelee kufanyaje? Njoo sasa hivi tusome tu, tutamwambia printf wakati anafanya loop, tutamwambia afanye printf nini? Tunataka tusome, tutaandika jina, kitu cha mwanzo kwanza hapa tutaweka la nini? Menu, tutamwambia D, hapo itakaa namba, kisha itakuwa baada ya hapo itakuja jina sawa sawa, tutaweka hapa jina, kisha tutaweka namba, kwa sababu hizo data zote tunataka tuzione, sio namba, nchi, taifa. Kwa hapa itakuwa taifa nini, nchi sawa sawa hiyo, kwa hapa tutaweka nchi, na mwisho hizi koma hizi ziache kwa nchi, na mwisho kuna taifa nini, namba. Namba itakaa hapa sawa sawa hiyo. Kwa maana hapa tuna jina itakaa hapa, nchi itakaa hapa, namba itakaa hapa. Tuende kwenye formatting, tunataka tupate D. D hapa tutaipata wapi D? Hii namba hii D. Hii D ni namba ya mzunguko. Hapa si hatuna namba ya mzunguko. Acha tufungue namba ya mzunguko, tutamwambia int ex imeingia wapi? Imeingia huko, nataka tuiharibu, tutamwambia int mistari, tutaita mistari. Kwa nini? Kwa sababu hii itakuwa ndo namba ambayo inahusu idadi ya mistari ambayo inapitiwa mule ndani wakati program inasoma. Nitaambia sasa hivi 0. Kisha nitaambia mistari, acha tuweke herufi kubwa ili tufananishe. Kisha hapa nitaambia mistari huku chini huku. Kwa hapa itakuwa ni mistari hapa. Kitu cha mwanzo itakuwa ni mistari hapa. Mistari. Kisha hata print data ilikuwa kwenye jina. Kwa hapa itakuwa jina. Kisha hata print nchi. Kwa hapa itakuwa taifa. Kisha mwisho ata print namba. Namba. Kodi imeisha, imefunga. Kwa maana hapa tutuonyesha namba 1 2 3. Hii mistari yetu inaongezwa vipi data? Mwambie mistari plus plus. Kwa maana yake hapa ilikuwa 0.
Itaenda itakuwa moja, itakuwa mbili, itakuwa tatu mpaka inaenda. Okay. Ila sisi hapa wakati tuna print mistari tunataka atuprintie ianze kwa namba 1 2 3, isianzie kwa namba hii. Kwa kwenye kuprint mwambie mistari plus 1 ili isome 1 2 3, sababu user hatosoma kuanzia 0. Run program. Tunatarajia sasa hivi program itakuwa na uwezo wa kutuonyesha data ambazo ziko ndani ya lile file. Run. Siandiki kitu, nitamwambia n. Utakuta katuandikia jina nk sijui namba jina hapa, kapangilia ovyo kwa sababu hatujaweka backslash n. Kwa hapa njoo hapa mwambie tuwekee backslash n hapa, weka backslash n pia na huku chini, huku juu mwisho eneo hili. Njoo tu run, mwambie no. Utakuta kapangilia vizuri. Kwa tuna jina NK, tuna nchi Misri, tuna namba, tuna jina TZS, tuna nchi Tanzania, tuna namba hiyo. Awamu ya mwanzo ya program tumemaliza kuingiza data kwenye file, kusave data. Maana yake hizi data zimefanyaje? Zimeseviwa. Ninaweza kuongeza? Ya, njoo hapa tuongeze. Nitamwambia nchi labda Kenya. Hii nini jina? Ya, andika Kenya, jina la nchi Kenya, namba 0 7 6 sijui nini. Nchi hii ni Kenya. Andika jina, mwambia basi. Utakuta kaniorodheshea jina lilozidi ni Kenya, nchi, jina Kenya, nchi Kenya, namba 07 ambayo tumeandika muda si mrefu. Upo eh? Acha tupige enter hapa anapopiga nani hapa ili itofautia iwe kuna space kati hapa na hapa. Kwa hapo itakuwa hivi. Naweza nika print f hapa. Print f backslash n. Bas. Nataka tu hiyo int iwepo hapo. Kwa maana ki int hapo, kwa hata piga space hapa. Hii space aliyopiga itasaidia nini? Kushusha chini data zetu, mtu anapoandika zionekane vizuri. Tumemaliza. Okay, sasa hivi nibaki nini? Kilichobaki sasa hivi ni kwamba user akichagua namba, ile namba ipigwe. Upo eh? User akichagua namba, ile namba ifanyaje? Ipigwe. Mimi nitaandika namba sahihi ili baadaye tuipige. Mimi nitaandika namba yangu. Namba, nitaandika jina. Hii ni NK2 namba. Hii ni 0 10 28 1 2 3 2 6 6. Nchi hii ni Misri. Kule tuliandika Kiswahili Misri. Ongeza, naambia N. Takuta kaandika jina NK, jina la mwisho kabisa NK2, nchi Misri. Kwa hiyo tutaka tukiandika namba 4 afungue WhatsApp ya namba hii automatically. Njoo tuangalie. Tutaanza vipi? Tutaanza hivi. Tutamwambia kwanza tuprintie data ambayo tunaichagua. Ili uweze kuzifika data ambazo uchague tena zile data, natakiwa ikodi irejee. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatuja save data kwenye program, usisahau. Njia hii sisi hatu save data kwenye program, data iko nje inapita tu kwenye program. Kwa sisi tunafanyaje? Wakati inapita tunaiambia program, ukimwona mtu kavaa nguo nyekundu mshikilie, usimwache. Kwa wakati watu wanapita, yeye kavaa nguo nyekundu anakamatwa anawekwa pembeni. Lakini sio watu wote wanaingizwa pembeni afu anaanza kutafutwa mtu mwenye nguo nyekundu. Sijui umenipata? Kwa sababu ukiweka watu wote ndani, kama chumba chenyewe ni kidogo, watu wote chumba maana kitajaa, watu watakosa nafasi, utashindwa kufanya uchunguzi vizuri. Program itakuwa mzito kama ni gari. Kwa hiyo tunataka gari bebe mtu mmoja mmoja. Ila yule mtu ambaye anabebwa kama ndio ambaye tunamhitaji, program imchukue, mwambie bwana wewe hapa leo ushuki kwa sababu wewe ndio unahitajika. Sijui upo? Twende. Kwa hapa mimi nimemwambia tena acha tu print, tuweke kodi ya kuprint. Tutamwambia hivi. Kule sisi tumeweka namba. Kule sisi tumeweka nini? Namba. Acha kwanza tuiangalie nitafuta kwa sababu sisi tumeikopi. Ni irani ili uelewe. Huku sisi tumeweka nini? Tumeweka namba. Mimi nataka hivi, akibonyeza namba 1 jina la NK peke yake ndio liprintiwe chini. Ikimaanisha tutakuwa tumefika data ya NK. Akibonyeza namba 3 jina la E ya Kenya peke yake ndo liprintiwe, ikimaanisha tumefika jina la Kenya. Njoo tuone. Okay, mimi nita paste tena hii kama tulivyosema, nita paste. Nime paste. Okay. Ili tumwambie hivyo natakiwa tufanye nini? Sisi hapa natakiwa tulinganishe kwa kupitia namba.
Sisi tunataka tumwambie hivi, katika hii mistari ukiona user kachagua na kama user kachagua namba 2, print mstari huu au namba 2. Kwa hiyo inamaanisha hivi, ile kodi ya EOF tunaweza kuitumia kwa sababu ile kodi ya EOF si inashuka 1 2 ina save, maana inashuka. Kwa kama atafika mstari huu kodi stop. Upo eh? Njoo tufanye hivyo. Kwa hapa nitamwambia hivi, ili mwambie kama utafika mstari huu maana yake user ataandika idadi ya mstari namba anayotaka. Hapa njoo tuandike kwa mfano, hapa itakuwa ya lazima tuandike namba ambayo user ataandika ndani yake kitu. Nitamwambia int, kwa hapa kutafuta tafuta kwa namba, nitamwambia int hii tuite chaguo. Sawa sawa, kwa sasa hivi iko 0. Nimewekea 0. Okay, njoo huku chini tumwambie printf, nitamwambia printf nini? Chagua namba ya kuitumia ujumbe. Kwa hapa atachagua. Hii ni kodi ya kawaida, kwa itakuwa scanf. Hii ni wanaita nini? Ya scanf, scanf. Kwa scanf tuna nini? Tuna formatting hapa tunataka ile namba tu aichukue. Kwa hapa tunamwambia ile namba ni D, si namba moja, atachukua kama 1 2 3. Kwa hapa nitamwambia niwekee hiyo namba, ataingiza kwenye chaguo. Chaguo hii hapa. Tumemaliza, kwa namba ataingiza huku. Akishaingiza namba huku, njoo humu ndani tufanye sheria. Tuambia if nini? If chaguo sawa sawa nini? Hapa chaguo itakuwa sawa sawa mistari. Hii mistari umeona, sababu hii mistari tunahesabu, inahesabu mistari ambayo inapitiwa. Kwa kama itafanana iwe hivi. Kwa hapa tuambia sawa sawa mistari. Nini cha kufanyika? Kama sawa sawa mistari, atuprintie huo huo mstari uliokuwepo. Kwa chukua kodi iweka humu. Kisha mwambia break, hii kodi ishia hapa hapa. Ndio nini maana yake? Yeye tumekaandika namba 1. Na wakati program inafanya loop imefika kwenye namba 1. Kwa hiyo zita match. Zikimatch maana yake ataingia humu. Ataprinti mstari huu peke yake. Akiprinti tunamwambia akati kabisa na hii loop ili tuone mstari mmoja. Kwa maana yake hapa kodi imeisha, hiyo jambo la pili lishaisha. Hii ni filtering. Njoo tuangalie kama itakuwa iko sawa. Pap, tuambie run. Mimi nitamwambia n, chagua namba. Umeona kamwambia chagua namba ya kuitumia ujumbe. Nataka namba 1 NK. Kuna kitu hakijakaa sawa, kwa nini? Mimi nimechagua namba 1. Nilivyochagua namba 1 maana yake nimeingiza namba 1 kwenye chaguo. Kisha akaingia kwenye loop, akaload zile data. Wakati anaload tumemwambia kama chaguo inafanana na mistari, hapa lazima ujue hii mistari ipo namba ngapi sasa hivi. Hii mistari ya hapa huwezi kupata jibu kwa sababu hii mistari imetumika huku. Kwa maana yake huku ilipotoka mistari ilikuwa imefika labda 3. Kwa hapa sasa hivi umeandika 1, kwa maana yake inatofautiana. Tutengeneze variable nyingine au tuandike mistari 2. Mimi hapa nitamwambia mistari 2. Kwa nitatengeneza variable inaitwa mistari 2 huku juu. Nitamwambia hii ni int ya kawaida na una uwezo wa kuitengeneza humu ndani, ila acha tuitengeneze nje. Kwa hapa itakuwa ni mistari 2, itakuwa ni int mistari 2 sawa sawa 0 kwa sasa hivi. Kwa maana yake itaanzia 0. Alafu nitakuja huku hii mistari 2, maana yake hapa itakuja ikiwa 0. Hapa mstari sasa hivi, na hiyo of course ni mistari 2 sio mistari 1. Okay. Teke hapa kuna ile ya hii, ukitumia scanf ukisahau location umeumia. Kwa mimi nitaweka location, nitairun tena. Tunatarajia sasa hivi tukisearch, tukibonyeza namba 1 ituprintie hiyo namba husika. Nitaambia run. Siandike kitu, andika namba, nitaandika labda 1. Utakuta kaprinti jina TZS nchi Tanzania, namba hii hapo. Utaniambia kwa nini kaandika hiyo? Kwa sababu namba 1 hapa inasoma ni hii.
Kwa hapa natakiwa tuiambie hii run plus 1 inatakiwa iwe run plus 1, au kule juu si tuanzie moja kule. Huku juu tuanzie moja. Huku hii si imeanza 0, tumwambie anzia moja, tuiangalie. Tuanzie moja. Run, andika namba moja. Tunatarajia itakuja nini? NK. Utakuta kaandika jina ni NK, nchi Misri, namba ni hapo. Kila kitu kiko sawa isipokuwa hii namba hapa imeandikwa 2 wakati huku ni moja. Kwa nini? Kwa sababu kule tumeweka moja, kwa maana yake huku hii plus 1 haina kazi, itoe. Alafu huyu hapa katuprintia nini? Ya, sio tatizo. Kwa itakuwa ni mistari peke yake. Kwa sababu hii mistari pia imehesabu namba za huku wakati loop inafanya kazi. Kwa sio tatizo. No, ila tutaki kuifumua hii. Tunataka tuifumue hii mistari tu hii. Kwa sasa hivi tukimwambia run, sina namba, nataka nipige simu. Andika namba, nitaandika namba ngapi? Labda namba 3. Nataka tuipate Kenya, namba 3. Utakuta kaprinti jina Kenya, nchi Kenya, namba hiyo hiyo. Namba hapo hapa ni hivyo hivyo, jina Kenya, nchi Kenya, namba. Kwa hapa tumefika kufanya nini? Kufanya search, tumefika namba ambayo tunahitaji. Kinachobaki sasa hivi ni kuipiga hii namba automatically. Tuipige au tuitumie ujumbe manake. Kwenye hii chagua ujumbe, acha tuiwekee backslash n, ishuke chini kidogo vizuri. Twende sasa, nini kinachofuata? Kinachofuata sasa hivi, badala ya kuprinti tunahitaji tupige. Unaona kazi hiyo? Awamu ya pili hiyo ni awamu ya tatu tunaingia, ndo awamu ya mwisho. Tunataka kinachoandikwa hapo kipigwe moja kwa moja. Kitumiwe ujumbe yani moja kwa moja. Tunafanyaje? Kodi hii acha chini kwanza. Hapa itakiwa iwe hivi. Kwanza hii namba ya user aliyoandika kuna sifuri ndani yake. Tunataka sifuri tuitoe. Kwa hiyo tuitoe sifuri, lazima tuandike namba mpya hapa ambayo itahusu kuitoa hiyo sifuri. Upo eh? Kwa hapa nitaambia namba mpya, naweza nikaiweka huko juu, iweke juu ili tuitumie. Kwa nitaiweka juu. Taandika char, itakuwa namba mpya, tukimaanisha namba mpya hizo hizo 15, sio tatizo. Nitaweka hivyo. Kwa maana yake namba hiyo itaingizwa humu. Inaingizwaje? Tutamwambia hivi, wakati uko hapa tutafanya for, tutafanya loop humu ndani. Int i sawa sawa 0, alafu kuna i ndogo ya ngapi? Hapa itakuwa ni ndogo ya hii 15 tuliweka, kwa sababu herufi nyingi 15, tuandika 15. Ni loop ndefu eti, hiyo itakuwa loop ndefu, loop ndefu. Tusiandike 15, tuandike kwa mujibu wa idadi ya namba iliyokuwa mule ndani, ambapo hapa namba tutahitaji namba ipite kwa mujibu wa namba. Kwa hapo itakuwa ni namba au tunaambia strlen namba. Atapita kwa mujibu wa urefu wa namba ambayo user kaiandika, kisha i plus plus. Tunataka nini? Tunataka ile namba mpya hii ichukue hiyo namba ya zamani kuanzia hapa, itakuwa namba mpya, kwa itakuwa i of course, ichukue namba i i plus 1, kwa maana yake ataanzia index inayofuata, kwa ataacha 0. Okay, tumetoka hapo. Hapo maana yake tumepata namba mpya ambayo tunaweza kuipiga. Kwa katika kuprinti hapa sasa hivi kwenye namba tutaprinti namba mpya. Tunaongeza namba moja moja. Kwa hapa tutaprinti namba mpya hii hapa. Hii tumemaliza. Kilichobaki nini hapa? Hapa sasa hivi kilichobaki ni kodi ya nchi. Hivi kwa vingine vyote havihitajiki sasa hivi. Acha tuvitoe hivi. Vikatusumbua hivi. Hivi vyote hatuvihitaji. Tunahitaji kodi ya nchi, ambapo kodi ya nchi ni ya mwanzo ni kodi ya itakuwa ni http wa.me, ni kodi ya sio ya nchi, kodi ya WhatsApp. Vizuri. Baada ya hapo namba itakaa hapa. Namba itakaa hapa. Ila kabla hajakaa namba tunatakiwa tuweke hapo kodi ya nchi.
Kwa hapa itakaa key hapa backslash s nini asilimia s namba, mwisho mwisho kabisa tutaweka namba, kwa maana hakuna hata space. Kwa hapa itakuwa ni kodi ya nchi, itakuwa namba. Ndio tuweke kodi ya nchi. Kwa hiyo ya mwanzo haipo hii. Sasa hivi tuna hii kodi, itakuwa ni key I. Yeah, itakuwa ni key I kwa sababu key I italeta ile kodi ya nchi. Kisha atatuprintia namba pia na yenyewe itakuwa namba I kwa mujibu wa ile kodi ya nchi. Kwenye kuprinti hapa tumemaliza hapo. Ila sasa mbinde ipo kwenye hii kodi ya nchi, tunaingizaje humu? Loop hii imeisha hii. Tunataka tutengeneze loop nyingine ndani ya loop. Humu humu, sio loop nyingine. Yani hapa tutengeneza loop nyingine ambayo itafanya kazi ya kuchukua ile kodi ya nchi kuiunganisha na namba. No, kuchukua kodi ya nchi kwa mujibu wa nchi iliyoandikwa. Kwa tutaambia for int i vile vile, sababu iko nje, kwa int i sawa sawa, hata tuweke j ili mtu fulani mtu fudenge tusimchanganye. Sawa sawa 0 j ndogo ya ngapi? Ndogo ya strlen nini itakuwa ni namba au ni nchi? Hapa natakiwa apite kwenye nchi, kwa hapa itakuwa ni nchi. Atapita kwenye nchi. Kisha tuambia j plus plus. Okay, nini kinachotakiwa tufanyike sasa? Nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Tunatakiwa tulinganishe nchi ambayo user ameandika kwa mujibu wa ile namba ili atupatie. Yaani hapa ndo mwisho wa kodi hapa. Tunatakiwa tuilinganishe ile namba, yani tuitafute ile namba. Kwa tutaambia hivi if nini strcmp nini nchi i, hapana search nchi i sawa sawa, pale user kaandika nini? Kaandika taifa, si ndio? Ya, taifa ndo nchi. Taifa. Kwa maana analinganisha kati ya nchi i na taifa iliyokuwepo sasa hivi kwenye variable ya taifa. Sawa sawa 0, yani kama zinafanana. Nini cha kufanyika? Hizo zimefanana. Kama zimefanana ndio anatakiwa print hizo. Key i, kwa maana yake itakuwa ni key, sio key i, itakuwa ni key j hapa. Itakuwa hivi. Atuprintie ujumbe huu na key j. Kwa sababu key j itakuwa ndo na namba j vile vile. Kwa sababu itakuwa ndio namba ambayo angalia hii namba kwa vile tumepata mwanzo, hii namba hapa hatuhitaji kuiambia namba j, hii namba mpya kwa sababu hii namba tushaipata kwenye loop ya huku. Kwa hatuhitaji tena kuingiza kwenye loop hii kwa sababu ishaseviwa, ipo kwenye loop kule. Kwa hapa sisi tunachotaka tu atuingizie kodi hii na KJ. KJ maana yake kwa mujibu wa hii nchi alipoipata. Kwa maana kama nchi alipata kwenye index ya pili, ata print hapa key ya index ya pili, ambapo hapa itakuwa inaendana maana yake, kwa sababu hapa index ya kwanza ni hii. Tufanye tumeweka Kenya. Hii si index ya kwanza, hii ni 0, hii ya kwanza. Kilugha yetu sisi kibinadamu, kwa lugha yetu tunasema ni index ya pili. Okay. Hii ya kwanza. Kwa maana yake madamu kaipata kwenye index ya kwanza, maana yake ile variable ya loop imesave number 1. Kwa maana yake hapa ita print key 1 hapa index hii. Kwa nadharia yangu mimi hapa kodi imetimia. Njoo tuangalie, je, itatiki. Tutaka tuna print tu kwanza ujumbe tuone. Alafu tuingize kodi ya ku run. Run. Anasema if strcmpy sababu hii i haionekani, tumwambie hapa ni j, of course, j. Run. Okay. Mr. Kitu naambia n, chagua, nataka ile ya mwanzo nk. Tuangalie namba iko sawa. Hapa ilikuwa ni nk ni 0 10 mwisho 553. Ya, namba iko sawa sasa hivi ni hapo. Umeona?
Kwa kama tungechagua hii ya mwisho ingefungua WhatsApp. Sasa nataka tufungue WhatsApp automatically. Hapa tumefanikiwa, hongera. Kama nawe umefikia hapo, hongera sana. Njoo sasa hivi tuirun hii code. Sitaki iandikwe hapa, nataka tuirun. Tunairanije hii? Mimi nitafungua variable humu ndani, humu ndani. Itakuwa ni char, nitaita run. Hii itachukua 50 herufi. Kisha nitamwambia s, ya kuna kodi inaitwa sprintf ya hapa ya kuprinti data kwenye variable. Nitamwambia niprintie hii kodi ya run, aniingizie ndani data hizi hapa. Data gani? Hizi hizi zilizokuwa hapa hizi. Chukua zote kuanzia hapa mpaka mwisho. Sababu hapa tena hatuhitaji kitu. Kwa ataingiza hizi data humu ndani. Kisha nitamwambia afunge. Hapa mimi nitafanyaje? Hapa mimi nitaandika system. Tumesoma kodi ya systems, ndio ipo kwenye stdlib. System run. Ndio nini maana yake? Turanie hii kodi hii, ambapo kodi hii imebeba kodi hizi. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu kodi ya system inachukua argument moja, na hapa sisi tuna argument zaidi ya moja. Tuna hii, tuna hii na hii, zinahesabika ni tatu hizi, jumlisha na hii ni ya nne, kwa hiyo itakataa. Ndio maana tukatumia njia hii. Programu yetu mpaka hapa maana yake imetimia. Njoo tuiangalie, je, itatuma ujumbe kwa NK run? Okay, nitamwambia n, mi data ninazo. Nataka tuichague hii ya mwisho sababu hii namba iko sawa. Nitamwambia 4. Run. Anasema HTTP aioni. Oh, kuna kitu tumekosea hapa mwanzo sababu hii HTTP of course haijulikani. Andika neno start, kodi ya kuwasha vitu ndani ya system inaitwa start. Basi tumemaliza kazi. Run, kwa maana iko sawa. N tamwambia namba 4. Anaenda wapi? Anafungua ujumbe WhatsApp. Hapa nikimwambia, hapa imesimama kwa sababu ujumbe natakiwa nimruhusu. Nikimwambia nimekuruhusu, utaona anafungua WhatsApp na amekuja kwangu mimi, umeona? Ndio sasa hivi tuirani sasa. Sasa hivi hatuniuliza tena. Ndio tuirani tena. Run. Chagua namba. Mimi hapa siandiki namba mpya, chagua namba. Nitamwambia namba ya 4 naitaka. Utakuta automatically kafungua nini? WhatsApp, kwa sababu tushampa ruhusa. Tunarejea. Hii ni NK na tunalenga wewe uwe modern professional. Unataka kuimarika kwenye coding, jaza form. Asanteni.